Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Na leo tutakwenda kujifunza kichwa njumbe unasema kwamba njia mojawapo ya kuamua nini kitokee kwenye maisha yako. Njia mojawapo ya kuamua nini kitokee kwenye maisha yako. Na Roho Mtakatifu akakuhudumie na mafundisho yakafanyike baraka kwako, yakafanyike msaada kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaposoma Mathayo 26 26 41, Mathayo 26 41, maandiko yanasema kwamba kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Narudia tena Mathayo 26:41 anasema kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Maombi ni muhimu sana kwa mtu yoyote aliyeokoka. Maombi yanaweza kuamua nini kitokee au kisitokee kwenye maisha yetu, na ndio maana Yesu akasema kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote na wala msikate tamaa, na wala msikate tamaa. Na pia Paulo anawaandikia Wathesalonike akasema kwamba ombeni bila kukoma, ombeni bila kukoma. Kwa maombi ni mojawapo ya silaha ambayo inaweza kuamua nini kitokee kwenye maisha yetu au nini kisitokee kwenye maisha yetu. Kuna majaribu ambayo tunaweza kuepuka kwa kuwa waombaji. Kuna majaribu ambayo tunaweza kuepuka kwa kudumu katika maombi. Kumbuka tunajifunza njia mojawapo. Sisemi kwamba hii ndiyo njia pekee, nasema kwamba njia mojawapo ya kuamua nini kitokee kwenye maisha yetu, ambayo njia mojawapo ni kuomba. Yesu akasema kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Kwa tafsiri nyingine, maana yake ili kuepuka baadhi ya majaribu lazima tuwe waombaji, lazima tuwe waombaji. Kuna ushindi tunaweza kuupata kwenye maeneo mbalimbali ya maisha yetu kwa maombi, kwa maombi. Na ndio maana maombi ni muhimu kwa mtu yeyote aliyeokoka. Mtu yoyote yule aliyeokoka lazima awe mwombaji. Na ndio maana tunaposoma kwenye Zakaria anasema kwamba itakuwa siku za mwisho nitaimwagia nyumba ya Daudi roho ya neema na kuomba. Roho ya neema kuomba. Kwa nini awamwagie roho ya neema na kuomba? Ili wawe waombaji. Ili wawe waombaji. Ili wawe waombaji. Na ndio maana maandiko yanatukumbusha kuomba bila kukoma. Wathesalonike kwanza 5:17, kuomba bila kukoma. Kwa maombi ni njia mojawapo ambayo inaweza kaamua nini kitokee kwenye maisha yetu. Kwa kuomba tunaharibu kila mipango ya adui, kila ajenda ambazo adui ameziweka kwa siri, kila mpango wa siri ambao adui ameupanga, tunaweza kuuvunja, tunaweza kuharibu huo mpango kwa kuomba. Kwa kuomba. Pasipo maombi, adui atakuwa ana uwezo wa kufanya chochote kwenye maisha yetu. Pasipo maombi. Pasipo maombi. Hivyo njia mojawapo ya kuamua nini kitokee kwenye maisha yetu ni kuomba. Njia mojawapo ya kuamua nini kitokee kwa watoto wetu, kwenye biashara yetu ni kuomba. Na tunapoomba tunaalika msaada wa Mungu. Kumbuka kwamba pasipoomba Mungu hawezi kutusaidia. Hatuwezi kupata msaada kutoka kwa Mungu aliye hai pasipo kuomba. Pasipo kuomba. Pasipo kuomba. Kwa pasipo maombi Mungu hawezi kufanya kutusaidia. Pasipo maombi Mungu hawezi kutusaidia. Na ndio maana tunaposoma kwenye Isaya 27, Isaya 37, Isaya 37 kuanzia mstari wa 21, kuanzia mstari wa 21 unaweza ukaendelea mpaka 35. Isaya 37, Isaya 37 kuanzia mstari wa 21 sema, ndipo Isaya mwana wa Amos akapeleka ujumbe kwa Hezekia akisema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kwa kuwa umeniomba juu ya Senakeribu mfalme wa Ashuru, kwa kuwa umeniomba. Maanake kilichoamua nini kitokee kwa Hezekia ni maombi yake. Anasema kwa kuwa umeniomba juu ya huyu mfalme, juu ya mfalme wa Ashuru, juu ya mfalme wa Ashuru, kwa kuwa umeniomba. Basi ukisoma 33 anasema kwamba yeye hataingia ndani ya mji huu wala hatapiga mshale, atarudi, hatapiga mshale. 34 njia ile ile aliyoijia kwa njia hiyo atarudi. 35 nami nitaulinda mji huu, nami nitaulinda mji huu.
Nini kilichopelekea Mungu aulinde mji? Aulinde mji ni kwa sababu Hezekia aliomba. Hezekia aliomba, aliingia kwenye maombi wakati mfalme wa Ashuru alipokuwa analeta vitisho juu ya mfalme Hezekia, alivyokuwa analeta vitisho na alivyokuwa amepanga mabaya juu ya taifa la Israeli. Hezekia alimwomba Mungu, alimwomba Mungu, na maombi yake ndiyo yaliyoamua nini kitokee au kisitokee. Na kwa sababu ya maombi ya Hezekia, mipango ya mfalme wa Ashuru haikufanikiwa kwa sababu aliomba. Na neno la Mungu likamwendea Hezekia kupitia kinywa cha nabii Isaya kwamba Mungu asema hivi sasa, kwa kuwa umeniomba, njia ile ile ambayo mfalme wa Ashuru ameijia ndiyo atakayorudia, na wala hatarusha mshale kwenye mji huu, maana mimi Mungu nitaulinda. Lakini nini kilichopelekea Mungu akaachilia ulinzi kwenye mji? Ni kwa sababu Hezekia ameomba. Kwa njia mojawapo ya kuamua nini kitokee kwenye maisha yetu, kwenye familia zetu, kwenye biashara zetu, kwenye maeneo mbalimbali ya maisha yetu ni kuomba, ni maombi. Maombi. Tunapoomba, Mungu anaachilia msaada, anaachilia msaada kwenye maisha yetu. Pasipo maombi Mungu hawezi kutusaidia, na pasipo maombi adui atakuwa na uwezo wa kufanya chochote anachotaka kwenye maisha yetu. Na ndio maana mtu yoyote aliyediokoka lazima muombaji. Maombi ni njia mojawapo ni njia mojawapo ya kuamua nini kitokee kwenye maisha yetu. Na roho ya neema na kuomba iwe juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Roho Mtakatifu akuwezeshe kuomba bila kukoma. Kiu ya kuomba isiondoke ndani yako, shauku ya kuomba isiondoke ndani yako, bubujiko la maombi lisitoweke ndani yako katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu akuwezeshe kuomba bila kukoma. Roho ya maombi na maombezi na iwe juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Neema ya kuomba bila kukoma na iwe juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Dumu katika kuomba, usiache kuomba, maana maombi ni njia mojawapo ya kuepuka hata baadhi ya majaribu. Anasema kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Kuna majaribu ambayo tunaweza tukaomba tukaepukana nayo kwa kuwa waombaji. Kwa Roho Mtakatifu akuwezeshe kuomba bila kukoma. Roho ya neema na kuomba na iwe juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.